Ya, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii na kipindi hiki tena kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu machache siku hii ya leo, kama jinsi ambavyo imekuwa kawaida yetu. Na leo nilitaka tujifunze maneno ya Mungu ama tujikumbushe habari za maneno ya Mungu hizi, na leo nitaongelea kuhusu kuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu sana na amekuwa na kawaida ya kuchagua mtu ama watu ama kundi la watu ambalo amekuwa akilitumia ama kufanya kazi nao. Tangu mwanzo Biblia inasema na imeendelea kuandika ya kwamba akamchagua mtu fulani na akafanya naye kazi. Hii ina maana ya kwamba wakati Mungu alipokuwa na agenda ama alipokuwa na jambo ambalo alitaka kulifanya aidha kwa dunia hii ama kwa jamii fulani, alitafuta mtu kama nyenzo ya kuweza kufanya kazi ama kupitisha yale makusudi ambayo alikuwa amekusudia kuyapitisha ama kufanya yale mambo ambayo amekusudia kuyafanya. Kwa alitafuta mtu na akamtumia huyo kufanya jambo ama mambo ambayo alikusudia kuyafanya. Kama nilivyosema hapo mwanzo ya kwamba kama alikusudia kufanya jambo katika dunia, alitafuta mtu na akamtumia huyo mtu kufanya jambo hilo. Kama alikusudia kufanya hilo jambo katika ukoo fulani ama katika familia fulani ama katika jamii fulani, alitafuta mtu na akamchagua na akamtumia kwa kadri jinsi ambavyo yeye alipenda. Biblia inaongelea kuhusu na watumishi wa Mungu mbalimbali wengi ambao Mungu aliwatumia ama Mungu alifanya kazi nao. Ukimwangalia mtumishi wa Mungu Daudi, ukifuatilia historia yake, atoki katika familia ya kifalme. Pamoja na kwamba palikuwa na familia ya kifalme ambayo ilikuwa inatawala, lakini ikampendeza Mungu kuchagua mtu ambaye aliona kabisa kwamba kwa yeye anaweza kufikisha ama kupitisha kile ambacho Mungu alitamani kukipitisha kwa wale watu ambao Daudi aliwaongoza. Vile vile ukiona Mungu amefanya kazi na kila mtumishi wa Mungu Danieli, kamchagua Danieli kwa kipindi na nyakati zile, na akatembea naye akafanya naye mambo ambayo Mungu alikusudia kuyafanya katika dunia hii ama katika ulimwengu ule wa kipindi kile. Aliwachagua kina Yusufu wakafanya mambo makubwa kwa kipindi chake. Lakini vile vile pamoja na kwamba Mungu alichagua wale watu, alichagua kundi la watu, makundi ya watu pia na akatembea nayo. Kina Musa, Mungu akawachagua na akawatengeneza. Wote tunajua process ambayo Musa alipatikana, akazaliwa na Waebrania, lakini kwa sababu Mungu alitaka awe vile ambavyo alitaka, Mungu akaruhusu huyu Musa apitie aina ya maisha yale ili kusudi aweze kufaa kwa kazi ile ambayo Mungu alikusudia ya kuwatoa wana wa Israeli katika ile nchi ya utumwa. Kwa hiyo sitaki kuongea juu ya hawa watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwachagua na kuwatumia. Nataka niongee juu ya wewe ambaye unanisikiliza na wewe ambaye unanitazama saa hii, kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba kabla ya wewe kuumbwa, kabla ya wewe kuwako, Mungu alikujua mapema. Mungu alikutambua. Haijalishi umezaliwa kwenye nchi gani, haijalishi umezaliwa Na familia gani, haijalishi wewe ni kabila gani, vile ulivyo, ni mrefu, ni mwembamba, mfupi, umezaliwa na familia hiyo, ukapewa mama yule, ukapewa baba yule, ukapewa ndugu zako hao, ukazaliwa, haijalishi ni kabila dogo ama kubwa, ukazaliwa kwenye kijiji hicho, hata kama hakifahamiki, bado Mungu alikuwa na mpango mkubwa. Nikutie moyo nikwambie kwamba Mungu alikuwa na jambo ambalo alitamani kulifanya. Sasa siwezi jua hicho kitu ambacho umekibeba ama kusudi la Mungu ambalo umebeba ni la namna gani. Mungu anajua. Maadamu umezaliwa, maadamu umetokea kwenye majira haya, kwenye kipindi hiki, kwenye miaka hii, kwenye kizazi hiki, ungeweza kuzaliwa miaka ya 1800 kule, lakini Mungu ameruhusu uzaliwe miaka hii, uwepo kipindi hiki na majira haya. Unaomba utambue ya kwamba umebeba ajenda ya kimungu ndani yako, na Mungu anataka kukutumia wewe kufanya yale ambayo aliyakusudia kuyafanya. Yaweza kuwa ni kwenye ulimwengu huu, nani ajuae? Yaweza kuwa ni kwenye familia yako, yaweza kuwa ni kwenye kanisa ulilokuwa nalo, yaweza kuwa ni kwenye jamii yako, yaweza kuwa ni katika ofisi ulioko, yaweza kuwa ni katika kazi unayoifanya, yaweza kuwa ni katika biashara unazozifanya. Wewe ni wa tofauti kabisa na wengine. Una ajenda kubwa ya kimungu ndani yako ambayo Mungu ameweka. Unatakiwa kutambua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16, inaendelea kusisitiza ya kwamba si wewe ambaye ulimchagua. Biblia inasema ya kwamba si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Katika wengi Mungu amekuchagua. Umechaguliwa wewe. Haijalishi unapita katika mazingira ya namna gani, haijalishi ni mambo mangapi unakutana nayo, haijalishi situation gani ambazo unakutana nazo katika maisha, wewe umechaguliwa, wewe umetengwa. Kuna jambo la kimungu ndani yako, kuna kitu cha kimungu ndani yako, na Mungu anataka kukutumia kama chombo chake, kama nyenzo yake kwa ajili ya kufanya kile ambacho amekukusudia. Kama nilivyosema, yumkini amekusudia kufanya jambo katika familia yako kubwa. Anataka kubadilisha historia ya familia yako, na Mungu ameweka jambo kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ndugu mpendwa na mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza leo, nikuombe usijidharau, usijione ya kwamba wewe ni duni, usijione ya kwamba wewe una elimu, usijione ya kwamba wewe ni maskini, usijione kibinadamu. Unatakiwa kujua ya kwamba yeye aliyekufanya na aliyeruhusu uzaliwe katika dunia ya leo, majira kama haya na kizazi kama hiki, na katika familia ulioko na nchi ulioko, umebeba jambo lake, umebeba kitu chake kikubwa sana. Kwa hiyo nikutie moyo, mwombe Mungu sana akusaidie kujua ni kitu gani umebeba, ni jambo gani umebeba, ni kitu gani amekupa kufanya, ni kazi gani amekupa kufanya, ni wajibu gani amekupa. Maana ukisimama katika wajibu huo, na kuhakikishia kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea katika familia yako. Kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea katika maisha yako. Kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea katika ofisi uliopo. Kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea katika kanisa ambalo unasali ama unatumika. Kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea katika shule ama chuo ambacho unasoma. Mabadiliko makubwa sana yatatokea katika biashara unazozifanya. Usijidharau hata kidogo. Jione ya kwamba umechaguliwa. Kama jinsi Daudi alivyochaguliwa, na wewe umechaguliwa. Kama jinsi Yusufu alichaguliwa, na wewe umechaguliwa. Kama jinsi Musa alichaguliwa, na wewe umechaguliwa. Kama jinsi watumishi wale na mitume wale walivyochaguliwa, na wewe umechaguliwa. Kwa hiyo nikutie moyo, unachotakiwa kufanya, omba sana Mungu akupe kujua Jambo ambalo umebeba na usimame katika hilo. Mungu akubariki sana. Amen.